Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib. Ayyatuha at-talibatu, hana waqt darsina al-lugha al-arabiyya min huna al-markaz al-ijtima' fi hay Kidoti Zanzibar fi hadha al-fasl, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kay nata'allama hadhihi al-lugha. Bal nurahibu jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi alqanat. La uridu an utila alkalama illa an nadkhula mubasharatan fi darsina. Idhan kullukum bismillahir rahmanir rahim. Al-lughatu al-arabiyya, al-af'alu, al-qismu al-awwalu, al-qismu al-awwalu, masha, masha, zara, zara, amkana, amkana, jamaa, jamaa, tawalaa, tawalaa, saha, saha, bajija, bajija, shadda, shadda, a'lana, a'lana, akhfa, akhfa, farra, farra, daqqa, daqqa, waswala, awswala, waswala, awswala, waqafa, awqafa, waqafa, awqafa, jadda, jadda, waqa'a, hadatha, waqa'a, hadatha, marasa, marasa, sahula, sahula, shariha, shariha, radda, radda, swauba, swauba, sajjala, sajjala, bahatha an, bahatha an. Tayib. Baada nukarrira ma alana inshallah nabda sharhana katali. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja tuanze uchambuzi wetu kama ifuatavyo. Al-yawm inshallah mazilna ba'du fi al-af'al. Leo tuko bado katika vitendo. Inshallah na vitendo tutavisoma vingi sana kama wa'adtukunna au kama wa'adtukum fi darsi as-sabiq. Kama alivyokuahidi darasa iliyotangulia huko tutasoma vitendo vingi, na leo tutakuwa tuna al-qismu al-awwal, sehemu ya kwanza katika vitendo. Tare kwa Kiswahili tunaita vitenzi kule kwa vitendo. Vitendo ni maneno ambayo yanaashiria kufanyika kwa tendo. Kwa hivyo tutakuwa tuna vitendo leo 20 inshallah, na siku tutavisoma zaidi na zaidi mpaka tufike wakati tunajua maneno mengi katika upande pia vitendo, sio majina tu. Kwa hiyo kullukum masha, masha maana yake ametembea kwa miguu. Masha ametembea kwa nini? Kwa miguu. Mudhari yake nini hiyo? Maana kila filu tutaenda na mudhari yake mpaka filu amri, Ikiwezekana mpaka masdar. Masha amekwenda kwa miguu. Mudhari yake nini? Yamshi. Kwa yamshi anatembea kwa miguu. Afaman yamshi mukibban ala wajihi, kuna aya imesema kule kwenye Suratul Mulk. Yamshi. Ukisema anatembea kwa miguu ondosha ya amshi, maana hii ya makadirio huwa mtu ambaye hayupo kama ilivyokuwa masha. Kwa hiyo a ndo mudhari ya mimi, si ndio? Amshi naenda kwa miguu, imshi naenda kwa miguu, tare mashi kwenda kwa miguu masdar. Kwa hiyo masha amekwenda kwa miguu. Kwa hiyo kullukum zara, zara mama na zara, zara ametembea, ametembelea, si ndio? Mfano wasema leo na ziara. Zara mudhari yake nini hiyo? Yazuru, si ndio? Zara yazuru, anatembelea. Yazuru, amri yake nini? Zur, tembelea. Ukimwambia mtu zurni, nitembelee. Zurni ghadan, nitembelee kesho. Zurni ya, zara yazuru, zur tayari hapo. Ziyaratun, kutembea. Hii ile masdari kwenye sarfu tumesema, Ziyaratu, kutembelea.
Mfano unaweza ukaulizwa limadha dhahabta ila jazirati al-Hadara, kwa nini umeenda Pemba? Dhahabtu ziyaratan li usrati, nimeenda kutembelea familia yangu. Limadha dhahabta ila Dar es Salaam, kwa nini umeenda Dar es Salaam? Dhahabtu ziyaratan li usrati au ziyaratan li khali, kumtembelea mjomba wangu, si ndio? Tayib, kullukum amkana. Amkana kitu imewezekana, eh? Amkana imewezekana jambo. Mudhari yake nini hiyo? Kwa sahihi kwa uzani wa af'ala. Kwa hiyo amka, af'ala yuf'ilu mudhari yake. Kwa hiyo amkana yumkinu, kitu kinawezekana, si ndio? Unaweza kumuuliza mtu kwa Kiarabu hal yumkinu, je, inawezekana? La, la yumkinu, haiwezekani. Naam, mumkin au yumkin, inawezekana. Tayari amkana yumkinu mudhari yake yumkinu inawezekana. Af'ala yufilu, af'il, amkin wezesha au kama wezekana. Imkan masdari yake imkanu, kwa sababu uzani wa if'alu, eh? Af'ala if'alu imkanun. Tayib, kullukum jamaa. Ma maana jamaa? Jamaa amekusanya, jamaa amekusanya tayari au kimekusanya. Jamaa yajma'u, yajma'u ndo mudhari yake, si ndio? Alladhi jamaa malan, kwenye Qur'ani imetumika, eh? Tare jamaa amekusanya, yajma'u anakusanya, yajma'u ana kusanya, ijma' kusanya, jam'un mkusanyo, au ndo ule wingi. Tayib, kullukum tawala. Tawala amenyenyekea. Tawala mtu kujishusha chini, hapendi, yani kinyume cha tawala takabbara, amejitia kibri, ukubwa ukubwa. Tayari kinyume cha tawala takabbara. Takabbara mtu kujitia ukubwa ukubwa, kibri. Kinyume chake ni tawala, kujishusha. Ndio ipo hadithi ya Mtume inasema tawalau, nyenyekeeni mpaka asijifaharishe mtu kwa mwenzake. Tayari hapo, eh? Katika sifa makarimul akhlaq, sifa njema ni tawala, kujishusha, kutopenda ukubwa ukubwa, yani mambo ya kibri. Kwa tawala amenyenyekea, yani kujishusha chini, kutokupenda ukubwa, kinyume cha takabbara, eh? Amekuwa na kibri. Tayib, kullukum saha. Na miongoni mwa tawalo ya Mtume tunaelezwa pia katika hadithi, Mtume hata alikuwa akiwakuta watu mfano amekaa, basi huka huku alikoishia mwisho, hata kama ni mtukufu wa hapendi kwenda kukaa kule mbele kirahisi rahisi, tayari labda ibidi hivyo ndo anaweza kufanya. Kwa hiyo kullukum saha, saha amesahau. Kuna filu tu maarufu tumeizoea nasia, pia ipo filu nasia amesahau, eh? Wanasia ma qaddamat ya wanasia. Kuna filu pia inaitwa saha. Saha mudhari yake yashu, anasahau. Yashu maana daa yad'u kundi lao, raja yarju, tayari hapo, eh? Anasahau, eh? Mara nyingi inatumika pengine labda kwenye swala, mansaha as-sajdata, ambaye kasahau pengine kusujudu kwa saha yashu, eh? Amesahau. Kwa hiyo kullukum bajija. Bajija amekuwa na furaha, sasa ana fariha hiyo, eh? Bajija ai fariha, amefurahi. Bajija yabjaju, fariha yafrahu, bajija yabjaju. Unaona hiyo? Tare fariha yafrahu, bajija yabjaju, yabjaju, yabjaju. Hey. Sawa hapo. Ibjaj furahi, bajajun masdari yake kama farahu furaha na ibajajun furaha. Tayib, kullukum shadda. Shadda amekaza, shadda alhabla kaikaza kamba. Shadda mudhari yake yashuddu, shadda yashuddu. Ndio kamba hapo pana shada hapo unaposoma maana yake ukaze. Kwa hiyo tayari shadda, tayari hapo shadda yashuddu mudhari yake. Kama ile hadithi ile ya Mtume ile inaeleza kumi la mwisho la Ramadhani inasema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam, yani idha balagha al-ashru al-awakhir, likifikia ile kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, shadda mizara, hukaza shuka yake, au maana yake mudhari yake yashuddu, yashuddu tayari hapo, eh. Tayib, maana yake hujikaza katika ibada. Tayib, kullukum a'lana, a'lana ametangaza, eh.
Ametoa habari, ndo a'lana, ametangaza kitu au amedhihirisha sawazi kabisa, ndo a'lana. Tayari hapo eh? Na ndio maana lile tangazo kwa Kiarabu linaitwa i'lan, masdari ya a'lana yu'linu, a'lin, i'lan, tangazo. Unataka kusema hunaka i'lan, kuna tangazo jamaa. Thamma i'lan, thamma i'lan, lipo tangazo, kuna tangazo, thamma i'lan. Tayib. Idhan, kwa hiyo neno akhfa, kullukum akhfa. Akhfa ameficha, kuficha kitu inaitwa akhfa. Mudhari yake nini hiyo? Yukhfi, si ndio? Akhfa kwa sababu uzani wa af'ala, lakini tu hii filu ina ila huku mwisho, kwa hiyo tena itapelekwa hivyo hivyo kiila ila, sawa, hapo kiugonjwa ugonjwa filu yenyewe ila. Kwa akhfa mudhari yake yukhfi, anaficha. Ushaiona hiyo amri yake akhfi, ficha, kwa sababu filu yenye hizi harfu za ila inapokuwa kwenye mudhari hii ila haitaki kuwepo kabisa kabisa. Akhfi, ficha. Masdari yake ikhfa, ndio ile katika hukumu za usomaji kuficha, tukapata masdari inatokana na filu hiyo eh. Tayari hapo akhfa ameficha, yukhfi anaficha. Tayari hapo akhfi ficha, ikhfa kuficha. Tayib, kullukum farra. Farra amekimbia eh? Farra yafirru, yauma yafirru almar'u, si ndio kwenye Qur'ani? Kwa farra amekimbia, mara nyingi mbio eh? Yafirru, tayari hapo masdari yake nini? Farrun ndo masdari yake eh? Tayib, farra. Tayib, kullukum daqqa. Daqqa amesaga, kusaga kitu kile. Daqqa yaduqu, mudhari yake daqqa yaduqu, mudhari yake yaduqu eh? Anasaga. Kwa ya duqu anasaga, daqqa yaduqu. Tayib, kullukum waswala. Waswala amewasili, ndo amefika sehemu. Waswala amefika sehemu, mudhari yake yaswilu. Waswala, maana hapa pana waswala na auswala. Mal farqu bainahuma, ni ipi tofauti katika maneno hayo mawili? Kisura utaona kama yanafanana, lakini kimaana tofauti. Waswala amefika, tufahamiana. Waswala mudhari yake yaswilu, waswala yaswilu, au ameunga, ameunga jambo, ameunganisha pia. Waswala yaswilu, hii ndio mudhari yake. Swil ndo amri yake, unganisha kama kitu au fika. Kwa hiyo au swala ikitumika hii hapa imepandishwa herufi tu, imefanywa mazidi kuongezwa eh? Au swala amefikisha, maana yake tofauti na ikiwa herufi tatu eh? Waswala amefika au swala amefikisha, tunafahamiana hapo eh? Maana hapa tayari ishakuwa uzani wa afala kwa hata hapa ina maana mudhari yake huku waswala yaswilu anafika, swil fika, lakini tukitumia au swala mudhari yake yuswilu, yuswilu anafikisha, wanaunganisha, inategemea. Au swil, au swil fikisha. Hii au swil maanake fikisha, tayari ndo maana yake hapo eh. Kwa ina maana hata kumwambia mtu au swilni ila sharia, nifikishe mpaka barabarani mimi. Au swilni ila baitika, nifikishe mpaka nyumbani kwako. Kumwambia mtu pengine labda kwenye markab, chombo, aidha Vespa au nini, tayari hapo eh. Tayib, kullukum waqafa. Waqafa amesimama, lakini auqafa amesimamisha. Kwa hiyo kama unataka kusema labda kuzungumza nasimamisha gari, itabidi fiilu yako ipande kwenye uzani wa auqafa, maana waqafa amesimama, auqafa amesimamisha. Hizi fiilu insha Allah zinapopanda herufi huwa zina maana tena zaidi ya moja. Insha Allah tutakuja kuona katika swarfa fiilu. Kwa mfano fiilu ikiwa uzani wa fa'ala inabeba maana takriban 9 tayari hapo eh. Kwa kuna ile maana kuu, na mara nyingine huenda ikarudi maana ya kama herufi tatu, ikaweza kutafsiriwa hivyo, inategemea mazingira gani iliyotumika. Tayari hapo eh. Kwa hiyo idhan, kwa hiyo tukisema neno Waqafa amesimama, auqafa amesimamisha. Kwa hiyo kama auqafa mudhari wake kama hii ausala, kwa auqafa yuqifu anasimamisha. Ukisema yuqifu sayara anasimamisha gari. Yuqifu, auqif, ukimwambia mtu labda barabarani auqif, simamisha. Auqif as-sayara, simamisha gari. Tayari hapo eh. Tayib, kullukum jadda. Jadda amefanya bidii. Maana kuna jaddu babu, hii jadda ipo filu. Jadda ya jiddu, mudhari yake nini? Ya jiddu eh. Jadda amefanya bidii. Ya jiddu anafanya bidii. Tafahamiana hapo eh? Ya jiddu, jadda ya jiddu. Tayari hapo amefanya nini? Bidii. Judda maana yake ndo bidii. Fanya bidii, judda. Jiddun, jiddun hii ndo masdari bidii. Tayari hapo eh? Ehe, jiddu ndo nini? Bidii. Na ndo maana au jiddu mara nyingine ina maana kuwa kile kitu kiko kweli kweli. Na ndo maana kuna ile hadithi ya Mtume inayosema thalathun, mambo matatu, jidduhunna jiddun, kweli yake ni kweli. Tayari maana kama bidii yake, maana yake kweli yake ni kweli. Wa hazluhunna jiddun, na utani wake ni kweli. Tukaambiwa talaka moja tayari, hauna huwezi ukasema kwamba mimi nishakuacha ukasema mimi nilikuwa natania tu. Hapana, tayari hapo kuna mambo sio ya kuchezea. Fahamia hapo eh. Tayib. Kwa ina maana hapa, kwa hiyo ina maana hapo jadda amefanya bidii. Tayib, kuliko waqa'a hadatha, waqa'a kitu kimetokezea au neno hadatha kimetokezea. Tumeziweka mbili zote zina maana moja eh. Waqa'a, unaweza kusema waqa'a alhadithu, imetokezea ajali. Hadithu sayr. Waqa'a, madha waqa'a hunak, kule kimetokezea nini? Waqa'a hadithu sayri eh? Ajali ya gari au hadithu sayara. Waqa hadithu sayara, au tunaweza kusema hadatha hadithu sayara, tunaweza kutumia hivyo. Tayib, kullukum marasa na waqa'a yaqa'u, mudhari yake waqa'a yaqa'u, hadatha yahduthu. Tayib, kullukum marasa. Marasa amefanya mazoezi mara nyingi ya kuzungumza, labda Kiarabu pengine au lugha fulani. Marasa yumarisu, yumarisu ndo mudhari yake, anafanya maris inakuja kama hivyo masdar, fi'lu amri. Tayib, kullukum sahula. Sahula kitu kimekuwa rahisi. Sahula kimekuwa nini? Rahisi. Ndio maana wale wanaoita watoto wao Suhaila, urahisi. Natoka neno sahlatu suhaila, udogoshi tu huu. Utasghir tumeisoma kwenye swarfa. Suhaila, udogoshi au nini, urahisi. Sawa hapo eh. Sasa na sakinatu sukainat. Sakina utulivu, sukainat kitulivu. Tayib. Kwa hiyo sahula kitu kimekuwa rahisi. Tayari hapo eh. Unaweza ukasema sahula al-imtihanu, mtihani umekuwa rahisi. Tayari hapo sahula al-amalu, kazi imekuwa rahisi kweli. Kwa hiyo kullukum shariha. Na hii sahula, kwanza turudi hapa kidogo. Sahula kitu kimekuwa rahisi. Yashulu, mudhari yake inakuwa yashulu eh? Yashulu kitu kinakuwa rahisi. Tayari hapo ushul, ushul amri kwa rahisi. Masdari suhula tu rahisi. Tulisoma fi'lu madhmumul aini, fi'lu inaodhuma harfu ya pili yake, uzani wake unakuja kwa yafuulu. Kwa hata masdari yake itakuwa ina njia mbili kama nakumbuka, suhula fuula au fi'ala au fa'ala. Hii inapimwa kwa suhula, urahisi. Kama nataka kusema uridu suhula, nataka urahisi ni tayari. Tayib, kullukum shariha. Shariha amekuwa mroho. Fi'lu shariha maana yake nini? Amekuwa mroho. Tayari. Kwa kama unataka kutafuta fi'lu alikuwa mroho, fi'lu shariha mudhari yake yashrahu, anakuwa mroho. Yashrahu, anakuwa mroho. Ishrah, kuwa mroho. Hii ndio fi'lu amri. Ishrah, sharahun, uroho. Kwa hii ndo masdar. Kwa sababu hii fa'alun, Fariha yafrahu, ifrah farahun, kusharahun uroho. Utruki sharaha, acha uroho, sawa. Mroho je? Sharihun ismul fa'il. Tena hapo pana ufundi ule tu wa kiswarfu tuliosoma. Sharihun kama mwanamke sharihatu, mroho wake. Ana sharihu lisamak, mimi bwana mroho wa samaki mathalan. Tayari hapo. Tayib, kullukum radda. Radda amerejesha, au radda amejibu. Kuna wakati radda ya ruddu, mudhari yake nini? Ya ruddu. Radda, kuna wakati radda amejibu mtu, kakuuliza kitu mtu ukamjibu radda, na kuna wakati radda kwa maana amerejesha. Tayari hapo Ehe, radda mudhari yake radda, mudhari yake ya ruddu, mudhari yake nini? Ya ruddu, anarejesha. Amri yake nini? Rudda, rudda. Tayari hapo Ehe, raddun ndo mrejesho. Kumwambia mtu antadhiru ila raddi, nasubiri mrejesho, maana kama jawabu. Raddu inaweza kuja radda ya ruddu rudda. Ndio maana kama unaomba dua mfano jua kuangamiza wabaya wako, unaweza kusema Allahumma rudda sihra, e Mola rejesha uchawi, ala man sahara, jua aliyefanya uchawi. Allahumma rudda alhasada ala man hasada, jua aliyefanya ile hasadi. Tayari hapo. Au Allahumma rudda sihra ala amilihi, urejeshe uchawi juu aliyefanya. Warudda alhasada ala hasidihi, juu hasidi wake. Dua hiyo inaweza kutumika fil amr kwa maana ya talab, maombi. Tayib. Idhan, kwa hiyo neno tumeona radda. Kadhalika kullukum swauba. Swauba kitu kimekuwa kigumu, kumbe kinyume cha sahula. Sahula kimekuwa rahisi, swauba kimekuwa kigumu. Ukisema swauba al-imtihan, jamani mtihani umekuwa mgumu, sawa hapa Tayib. Kullukum sajjala. Sajjala amerekodi, amerekodi kitu, kurekodi kile au amesajili. Sajjala hiyo hiyo pia ipo, amefunga goli tayari hapo Amefunga goli pia inaitwa nini? Sajjala. Ina maana tatu, amerekodi, amefunga goli. Ha, ya 20 bahatha an. Bahatha an maana yake ametafuta. Bahatha filu bahatha ametafuta. Lakini filu kwa nini tumeweka harfu ya jari an? Ndio. Kwa sababu filu bahatha inafuatana na harfu ya jari an. Tayari hapo Bahatha ametafuta au bahatha amefanya utafiti. Kuna watu wanafanya utafiti juu ya masala mbalimbali, wanaita wenyewe research. Utafiti inaitwa bahatha. Mudhari yake yabhathu. Mudhari yake nini? Yabhathu. Anafanya nini hapo? Anatafuta. Amri yake sasa, kama itakuwa ni mtu, yabhathu an kitu fulani, anatafuta kitu fulani. Kama ni wewe unataka kusema madha tabhathu, unatafuta nini? Abhathu an qalami, natafuta kalamu yangu. Abhathu an qalami, abhathu an qalami, abhathu an mihfadhati, natafuta kipochi changu. Abhathu an nini pengine labda burtukali, natafuta chungwa langu. Hakadha. Kwa filu bahatha yabhathu, mudhari yake, lakini jua hii filu inafuatana na kwa jari ana Yabhathu, ibhath, tafuta, bahthun utafutaji, au ndo unaita kama ndo utafiti. Kwa alhamdulillah leo tulikuwa tuna fi'lu 20 na tumeziona tu kwa ufupi. Kwa kurejea kwa njia ya faida, tumesema masha ametembea kwa miguu, zara ametembelea sehemu, amkana imewezekana au amemakinisha kwa maana hiyo, jamaa amekusanya au kimekusanyika kitu, tawalaa amenyenyekea kwa kujishusha chini, yani kutokutaka ukubwa, saha amesahau, tumeona filu bajija amefurahi, kadhalika shadda amekaza, kadhalika a'lana ametangaza au ametoa kitu dhahiri kabisa, akhfa ameficha, farra amekimbia, daqa amesaga kitu, kuponda ponda kitu ndo daqa. Kadhalika filu waswala amewasili sehemu amefika, au swala amefikisha. Kadhalika waqafa amesimama, au qafa amefikisha. Kadhalika jadda amefanya bidii, kadhalika waqa au hadatha kimetokezea kitu. Marasa amechukua mazoezi, kadhalika sahula kimekuwa rahisi kitu, Shariha amekuwa mroho tumesema. Kadhalika radda amejibu au kimerudi kitu au nini, nategemea. Swauba kimekuwa kigumu. Kadhalika sajjala amerekodi au amesajili au amefunga goli, zote zinatumika hiyo filu hiyo, ina maana nyingi. Kadhalika bahatha an ametafuta kuhusiana na kitu fulani. Wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu, la yasauni sinabudi illa an ashkurakunna muntaha shukri, so ni kushukuruni sana. Bal nashkuru jamii almutabi'in, lakini tunashukuru wafuatiliaji wote, walmustami'in, na wasikilizaji, lihadhihi alqanat, wa channel hii, fi hadhihi ad-durus, katika darasa hizi al-lugha al-arabia wa ghairiha, za lugha ya Kiarabu na maalumati mengineyo. Natamanna lahum, tunatakia wao, wala kunna na nyinyi, hayatan saida, maisha mema, wa ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa min kulli da wa hirzan wa hisnan wa hifdhan min kulli su'i bani adama wal jan. Wa dumtum tayyibin wa naqulu lakum ma'a salama wada'an ila al-liqa fi ad-darsi al-muqbil bi mashi'ati llahi ta'ala wa tawfiqihi wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.